Asanteni sana. Mimi kitu nataka kusema ni hii. Wacha niwaambie wananchi, hii Kenya lazima tuiweke kuwe sawa. Na shida ya hii Kenya, shida ya hii Kenya, shida ya hii Kenya, wananchi, mimi nitawaambia, shida ya hii Kenya ni wale watu ambao wameenda Addis Ababa. Shida ya hii Kenya, wananchi, more than 40 billion. Mimi niko kwa mada, sijataja Raila, sijataja Raila mahali, sijataja Raila mahali. Sawa, wacha ni create my point. Wacha niwaambie wananchi, shida ya hii Kenya, more than 40 billion imetumika kwa hii Kenya ili watu wa mange mange huku, na sisi wananchi hatuna pesa. Pesa ya NHIF, pesa ya NHIF imetolewa ikakuwa withdrawn. Saa hii hakuna pesa pale kwa SHA. Mimi hata kama mnapiga kelele, na nataka kuambia namna hii, shida ya hii Kenya sisi tunajua, na shida ya hii Kenya tunajua ni William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto na ndugu yake lazima waende nyumbani. Na mimi nawaambia hapa ukweli, saa hii wananchi hatuwezi kubali tena hii nchi kuingia kwa mikono ya matapeli. Hatuwezi kubali tena hii nchi watu wanaungana wanatuambia wametuletea broad based government, kumbe ni broad based government ya kuiba. Kwani nasema uongo? Hii broad based government imechukua 40 billion, imetembea 40 billion, 40 billion imechukuliwa, 40 billion imechukuliwa ikamangamanga hii Kenya dunia mzima, ati inatafuta kiti ya AU. Pesa NHIF imechukuliwa ikapelekwa Addis Ababa. Mimi nataka kuwaambia mpige kelele, mkose kupiga kelele, William Ruto plus na Raila Odinga nyumbani. Hakuna. Na mimi sitauziwa uoga. Mimi wacha niwaambie hapa, hakuna vile tutaendelea kuwa masikini kwa hii nchi eti sababu ya William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Odinga. Hao watu tumesema William Ruto akilandi JKIA, tunataka kumwambia aambie ndugu yake mkubwa aende nyumbani. Mimi hata kama mtapiga kelele hadi kesho, ninajua mnipei nafasi ya kuongea, lakini mimi nitawaambia leo, saa hii umaskini ambaye natukula, nikimalizia, nimesikia leo na nimeona Junet akisema ati wananchi waende JKIA kumlaki Raila Odinga. Leo nimeona Junet akisema hiyo kitu. Wacha niwaambie hivi leo, sitaki kuona Mluya yoyote JKIA. Sitaki kuona Mluya yoyote. Mimi wacha niwaambie, Wajaluo endeni mumulaki huyo mjamaa mupeleke Bondo. Sisi Waluya hatutaki kuona huyo mzee mahali. Nimesema hakuna Mluya.